Na kukataza.
Ndio.
Kila likionekana baya, basi Mtume anasema anayeona baya miongoni mwenu na alikataze kwa uwezo wake.
Ndio.
Kama uwezo hana wa kulikataza, na alikataze kwa maneno yake.
Ndio.
Kama pia kusema anashindwa, achukie tu.
Kauli hana, basi alichukie tu.
Achukie tu.
Alichukie tu. Na aonekane kwamba amelichukia.
Sasa sisi nguvu hatuna sababu ya masuala ya serikali, lakini kusema tunaweza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya chini ukiikamata ile ushaharibu taifa zima.
Ndio. Ndio. Sana.
Mimi jitu mizima hiyo hawana haja nayo, kwa sababu yenyewe ina akili ya kuweza kuelewa kitu gani kinaendelea.
Ndio. Ndio.
Labda akiwa mtu ana tamaa na nini, lakini wao wanaanzia chini, jambo hilo la kuwafanya kuwa ni kitu cha kawaida, baadaye tutakuwa na hali ngumu sana, tutakuwa hatuna nguvu kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Na mtu akishaingia katika jambo lile, kwanza akili inaharibika, ubongo unakuwa unadhoofika, kwa sio mtu anaweza kusema jambo likakubalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo taifa litakuwa limekosa nguvu kazi.
Ndio.
Nguvu kazi.
Na udhibiti, tutakuwa tuko taifa la watu wa hovyo hovyo.
La watu wa ovyo ovyo, watu wasiokubalika katika, kisha adhabu ya Mungu itashuka tu, mimi nina hakika.
Ndio. Ndio.
Yaani tukishikilia jambo hili hapa hakuna atakayesalimika Tanzania, hamna.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuwa ameangamiza vijiji Sodoma na Gomora kwa sababu gani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu ya vitendo kama hivi.
Ndio.
Halafu yabakie ni historia, sio historia, yale ni mawaidha kwa watu wanaokuja baadaye, kwamba kama tulivyoangamiza wenzetu kwa adhabu hii, na nyinyi jiepusheni na mambo haya, mkiyafanya haya mtapata adhabu kama hii au zaidi kuliko hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio tafsiri yake. Mwenyezi Mungu ndani mji wote huu ulikuwa na maana, una watu, una wasomi, watu wanaabudu, unafanyaje? Basi tuangalie watu wenye kuabudu, kwa sababu tabu ya balaa ya Mwenyezi Mungu akitaka kuadhibu ni moja.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata wema wakiwepo, Mungu analeta adhabu pale pale.
Wanaingia humo. Ndio.
Hao wema sitakwenda peponi, lakini wanakufa pamoja na wale.
Ndio. Ndio. Adhabu inawashukia wote.
Kwa sababu gani? Hawakusimama kuwaamrisha na kuwakataza, ndio adhabu na wao inawakuta katika mambo kama hayo.
Ndio.
Kwa hiyo mnaangamizwa pamoja. Jamaa wakaweka bendera ya taifa, bendera ile taasisi na bendera ya ushoga.
Lo.
Na hivi karibuni Dar es Salaam tumeona kuna vibisafu vya kusalia vina bendera ya ushoga kabisa. Ndio kuambia hali ni ngumu ngumu kweli. Ndio tunafanya vitu vya namna hiyo, tutaka kujua mambo, alama zao ni zipi na wanatumia nini, wanapenyea wapi.
Ndio. Wanapenyea wapi?
Ndio tuko katika kazi ya kusoma vizuri, nataka kumharibu akili, nataka kumpa akili ya kipumbavu.
Ndio. Mm.
Hiyo ni unyanyasaji.
Mm.
Mwenyezi Mungu pia hakuwa na staha ya kuachia watu bila kuadhibu, aliwaadhibu tu, hakujali nani alikuwepo.
Mm.
Kilichofanyika pale, ambiwa Lutu, toka wewe na watu wako wanaokuamini ambao ni watu wa dini, toka na mke wako, isipokuwa mkeo ataingia katika hao, ataangamia na yeye, sababu alikuwa na tabia mbaya.
Mm. Ndio. Mm. Unapokuja kustuka kama sisi juzi hapa Mwanza tumestuka tukaona ziko baadhi ya shule ambazo zinahusisha walimu katika kuanza kulitengeneza hili jambo ili kwa watoto wa kiume lionekane kama jambo la kawaida.
Jambo la kawaida, kawaida, haki yao.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, hapo ndio kwenye hatari yenyewe. Yaani kwenye hatari yenyewe si kama hawa watasimama kwenye majukwaa waseme sasa sisi tunasema kwamba watoto wa kiume hamna, hawezi kusema, sio kwa Tanzania leo. Lakini watakachofanya watakwenda taratibu chini, wahusishe kutengeneza mazingira ya walimu na wasimamizi na nani kwenye baadhi ya mashule, and then itaonekana kama ni jambo la kawaida, and then watoto wa mitaani, and then nani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, sisi tulikuwa na jambo kubwa kidogo tulikumbana nalo hapa Mwanza kama mwezi mmoja uliopita. Tunaendelea kupambana nalo na uchunguzi unaendelea, na ndio maana hatujalipigia kelele sana. Lakini maana yangu Mheshimiwa Mufti ni kwamba kama Mwanza limefika, Dar es Salaam lilishapitiliza.